Yanatuhusu, lakini tumeona kwa umuhimu tuweze kuyaongelea. Eneo la kwanza ni hii hoja ya magari yanayotoka Dar es Salaam kwenda hii njia ya kati, kwa maana ya kupita mpaka kule Kibaha, kwamba ile ni highway lakini kuna tochi nyingi kiasi kwamba magari yanatakiwa yakimbie, lakini bado watu wanapigwa tochi, kwa maana kuna speed radar nyingi. Ni kweli katika miezi ya hivi karibuni katika hiyo barabara zimejitokeza ajali za waenda kwa miguu kugongwa na magari, na wanagongwa na magari kwa bahati mbaya sana katika maeneo yenye alama za waenda kwa miguu, ambazo kama tulivyomsikia mwasilishaji kutoka NIT ametuweka wazi kwamba kwenye maeneo ya waenda kwa miguu, dereva kama kuna waenda kwa miguu anavuka ni sharti asimame, lakini kama hakuna wanaovuka ni sharti apunguze mwendo kwa ajili ya kuchukua tahadhari kwa wale waenda kwa miguu wanaweza wakajitokeza ghafla. Alama ya pundamilia imewekwa makusudi kwa ajili ya kuwalinda waenda kwa miguu ambao na watumiaji wengine wa barabara kama madereva wa vyombo vya moto wanaotembea barabarani hawana budi kutii alama hiyo. Na sisi jeshi la polisi kama wasimamizi wa sheria ni lazima tuangalie na kuchukua hatua kwa watu wanaovunja sheria hiyo ya zebra crossing. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba hilo eneo bado kuna alama za 50. Alama hizo bado zinamtaka dereva kufuata ile sheria, kwa sababu zile alama za barabarani ndio mawasiliano, ndio lugha kati ya dereva na barabara. Sasa ili kuweka usimamizi sasa watu wasipoteze maisha, hasa waenda kwa miguu, nyakati za asubuhi kwenye mkusanyiko mikubwa ya watu na jioni, tuliweka speed radar ili wale wanaokwenda mwendo kasi katika maeneo waweze kuchukuliwa hatua. Sasa kuna haya malalamiko kwamba kuna wakati mwingine askari wanavuta magari makusudi ili watu wakimbize magari yao waweze kutozwa faini kwa kukamatwa kwa mwendo kasi. Sasa hilo tutaliangalia kwa sababu kama askari amevuta magari, ina maana ana mawasiliano kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, pengine kuna uharaka fulani unatakiwa. Kwa maana hiyo hakuwezi kuwepo na uchukuaji wa hatua. Ina maana hata maandalizi ya tahadhari yanakuwa yote yamechukuliwa na askari wa kikosi cha usalama barabarani. Hilo tunalichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi, lakini lazima tuelewe kwamba sisi jeshi la polisi ni wajibu wetu kulinda maisha ya watumiaji wote wa barabara. Waenda kwa miguu ni muhimu tuwalinde wote. Tunakumbuka ajali iliyojitokeza mwezi uliopita, lori lilipita likafyeka wakina mama na watoto, na bahati mbaya ilikuwa ni maeneo yenye mkusanyiko mikubwa ya watu wakisubiri kuvuka. Hilo tukio tunalikumbuka wote. Sasa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, hatuwezi kukunja mikono kwa unyonge tukisubiri watu wafe. Lazima tutimize wajibu wetu. Kuna hili jambo lilongelewa la mpaka wa Moshi na Arusha. Askari Wa usalama barabarani wanakagua upande wa Moshi karibu kabisa na Kia, gari lolo likiingia Arusha linakaguliwa na mtu anachukuliwa hatua tena kwa makosa yale yale. Ili tunalichukua kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi. Lakini kuna makosa mengine ambayo ni lazima watu wayaepuke. Dereva unakwenda mwendo kasi, unachukuliwa hatua upande wa Kia mpakani kabisa pale na Arusha, unatoka kwa sababu umeshaandikiwa cheti na wewe una hela nyingi tu, ukiandikiwa tu faini basi wewe una shida yote, unapenda kulipa tu. Unakwenda mbele, mwendo ni ule ule, askari anakusimamisha anasema mimi tayari nishalipa faini kule, speed zile zile, askari hata kuacha. Na mimi nitamshangaa huyu askari atakaye kuacha. Lakini yako makosa ambayo umekutwa gari lako pengine halina waipa, umesogea mbele kidogo unakuta askari wa Arusha wanakwambia waipa hiyo hiyo, wakati hujafika hata Arusha kwa ajili ya kuweza kununua hiyo waipa. Hapo kuna uvumilivu fulani ambao lazima askari atakuwa nao. Ndio haya nimesema kwamba tutachukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Kuna swala la stendi zisizo stendi, kwamba baadhi ya mabasi ya kubeba abiria yanapita kwenye stendi na askari wanalazimisha yaingie kwenye stendi ambazo hazijaruhusiwa na kwa mujibu wa utaratibu kwamba mabasi yaingie. Faida ya vikao hivi ndo hii hapa. Tutakwenda kupata sasa mwongozo wa LATRA. Hili jambo ni rahisi tu. Basi likitoka Dar es Salaam mpaka Bukoba, stendi ni zipi? Maanake huko katikati kuna utitiri wa stendi, hata sisi tunaziona. Na shangaa mnasema askari. Wakati mwingine mpaka mamlaka nyingine tu zinasimama tu pale, magari yanaingia. Nafikiri wanafanya vile kwa ajili ya ule ushuru ili ulipo kwenye nini? Kwenye zile stendi za manispaa na mambo kama hayo. Sasa faida ya vikao kama hivi, tutakwenda kupata sasa zile stendi zote. Ni rahisi. Tutatoa mwongozo kwa maratio wote. Kama gari inatoka hapa inakwenda Morogoro, kama hairuhusiwi kuingia stendi ya Kibaha tujue. Na tuombe pengine mamlaka ya LATRA huo mwongozo uwe na ufafanuzi mzuri kabisa. Wala hatuna shida, kwa sababu gari ikiingia stendi fulani, jeshi la polisi halina linalonufaika nacho. Lisipoingia pia hali kadhalika. Kwa hiyo tutachukua huo mwongozo unaoonyesha stendi ipi mabasi yanatakiwa kuingia, tutakwenda kufanyia kazi. Swala la VTS, mimi niwaambie, mimi ni mmoja kati ya maofisa ambaye nimetembea sana, tena kwa muda mfupi, katika kufuatilia mienendo ya vyombo vya moto barabarani. Sina kona Tanzania hii ambayo sijafika. Naongea na madereva wa mabasi, naongea na madereva wa malori, madereva wa kawaida wa magari haya ya kawaida. Ukiongea nao unawaona kabisa. Ukiongelea speed radar wanadai changamoto. Ukiongelea swala la VTS changamoto, wanalalamika. Ukija ratiba za mabasi Changamoto wanalalamika, lakini ukifuatilia tena, kama leo tumepata historia, hata ilipokuwepo speed governor mlilalamika. Picha inayopatikana ni kwamba pengine baadhi ya madereva, pengine hata wamiliki, mnataka muachwe, msidhibitiwe kwa namna yoyote ile. Na taasisi za serikali, jeshi la polisi ambao tunasimamia sheria, hatuwezi kukubali, kwa sababu maisha ya watu na mali zao ni jambo la msingi sana. Na tunaambiwa, karibia wachangiaji wote wamesema hapa, kati ya mambo yanayosababisha ajali mwendo kasi. Na sisi tunaongeza sababu nyingine, 95% ya ajali ambazo mimi nimezishuhudia za mabasi, magari madogo haya, wrong overtaking, inayosababishwa pia na mwendo kasi. Sasa ni lazima vitendea kazi vyote tulivyo navyo vya kudhibiti mwendo kasi lazima tuvitumie, ndugu zangu, ipasavyo. Narudia tena kusema ipasavyo, lakini kwa kufata sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu maisha ya watu ni jambo la msingi kuliko mambo yote. Maisha ya watu, uhai wa watu. Sasa ukija kwenye speed radar, afande, tungeruhusu pia speed radar hapa zijadiliwe muda mrefu hapa, yani mpaka tungechanganyikiwa. Mimi nadhani hizi changamoto tutafute namna ya kuzitatua, tuzipunguze. Mimi niseme kwa upande wa VTS, mimi ni kiongozi ambaye na support sana VTS. Ni kwa nini? Mimi nimeenda nimeona VTS mfumo wake unaofanya kazi kuanzia ile ofisi yake, na nikaona ile kitu inavyo operate. Ukiangalia mifumo yote hiyo ina dhamira njema, lakini tuwe wazi, upande wa usimamizi kwenye ile eneo la VTS, pamoja na malengo yao, malengo mazuri kabisa, kuna changamoto kubwa. Na hata afande Katano kwenye kikao chenu cha Morogoro, mimi nilisema tukiziboresha zile changamoto, huu mfumo ni mzuri. Sasa hivi mabasi yanatoka 40 kwenda Mwanza, natoa mfano kwenda Mwanza, mpaka yafike Mwanza unaweza kukuta ni magari 10 tu yamesomeka tangu Dar es Salaam mpaka Mwanza. The rest yanasomeka kwa awamu, hapa yanasomeka, hapa yasomeki. Sasa tafsiri yake inakuja kwamba sasa sisi ndio tunaruhusu yasomeke kwa mkatiko namna hiyo. Mimi kwa natoa ushauri, huo mfumo wa au mavendors uangaliwe, wanatuchafua. Wadhibitiwe kuhakikisha kwamba hivi vifaa wanavyovifunga ni vifaa ambavyo viko katika mfumo wa kuleta haki, kusiwepo na double standard. Kinyume na hapo, mfumo ule hauna shida. Kwanza unatusaidia kupata historia ya gari toka pointi moja kwenda point nyingine. Lakini kuna swala la kisheria.
La speed governor. Hii ni hitaji la kisheria. Ndugu zangu, ni hitaji la nini? La kisheria. Pamoja na kuwepo na changamoto, lakini ni hitaji la nini? La kisheria. Mimi natamani sisi kikosi cha usalama barabarani tunatamani kuona hata iwepo mifumo iliyopo ndani ya sheria, hata iwepo mingapi, lakini ikafanikiwa yote ikadhibiti mtu anayevunja sheria za usalama barabarani, sisi tuna furaha sana, kwa sababu mwisho wa siku maisha ya watu na mali zao litakuwa jambo ambalo limepewa kipaumbele. Kuna jambo tumeulizwa hapa kwamba tuliwahi kusema kwamba speed governor zifungwe kwenye mabasi. Kwanza nafurahi kusikia kwamba kuna mwitikio kwamba kuna baadhi ya wamiliki wa mabasi wamefunga speed governor. Ni jambo jema kwa sababu mmetii sheria za nchi. Mwanasheria hapo katusomea sheria ya nchi, sheria ya usalama barabarani. Tunawapongeza sana. Sisi jeshi la polisi tunaendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali kuona namna ya kuja tena na jambo hili la kisheria ambalo lina faida kubwa kwa maisha ya watu na mali zao, lakini pia ni hitaji la kisheria kama ambavyo nimesema. Tumeweza kusikia leo hapa maoni ya mtu mmoja pale, nimesikia anaongea kwamba sasa hivi udhibiti wa mwendokasi unafanywa kwa utaratibu wa kuizuia gari isizidishe ule mwendo ulioruhusiwa kwa mujibu unaotakiwa. Kama mtu anataka kupitiliza, kile chombo kinafanya nini? Kinajikata. Kwa hiyo maelekezo yatatolewa tena, lakini hii mifumo yetu tuiboreshe ili kupunguza malalamiko kutoka kwa wadau wetu. Kuna wakati mwingine tunakwenda huko mikoani, unataka kuchukua hatua and you are very serious, unataka kuchukua hatua, lakini wanakueleza mpaka unashangaa. Unataka kuchukua hatua, watu wamekimbia, wamevunja sheria ya usalama barabarani ya kukiuka mwendo kasi, lakini wanakuja madereva kama 15 wote hawasomeki kwenye mfumo. Sasa unachukuaje hatua? Inakuwa shida. Mimi nafikiri afande Katano ile mlichukue very serious, tulifanyie kazi ili kusiendelee kutokea double standard na hawa watu wasiendelee kutolewa vibaya. Kuna hili swala la magari yanayokaa kwenye vituo vya ukaguzi ya askari. Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tumekwisha anza kufanya ufuatiliaji makini na wakina wa mienendo ya kiutendaji ya askari wetu. Wale ambao wanapatikana na malalamiko kama hayo ya kujihusisha na vitendo kama hivyo, wanachukuliwa hatua. Askari kwenda na gari kwenye eneo lake la kazi si tatizo, lakini anapokwenda na gari lake, yale anayoyafanya ambayo ni kinyume na maadili kwa kutumia gari, hilo ndio tatizo. Lakini tumewaelekeza askari, bila shaka mmenisikia hata mimi mara nyingi nasema, na ni mwongozo wa jeshi la polisi kwamba katika mazingira hayo askari wasiende na magari yao kwenye pointi zao. Anakwenda gari inamfikisha sehemu fulani, anashuka anakwenda kufanya kazi za serikali. Lakini la msingi zaidi ni kujiepusha na vitendo hivyo vya kukosa uadilifu kazini. Lakini kwa sababu na nyinyi mpo hapa wadau, tunaposema swala la rushwa, kama mjumbe ulivyosema pale, rushwa ina washiriki wawili. Kuna anayepokea na kuna anayefanya nini? Pamoja na kuitana hapa siku ya leo, Ni kuambiana kwamba wote tusishiriki vitendo vya rushwa. Tumepewa mbinu hapa, kama ni gari ikaguliwe, gari itengenezwe. Ukikutana askari na kuhoji maswali, huo umekamilika dereva, usitoe mwanya kwa ajili ya kujihusisha na vitendo vya rushwa. Wamiliki wa mabasi mko hapa, wamiliki wa malori mko hapa, madereva mko hapa, wote kwa pamoja tukikataa, hao askari wachache hiyo rushwa hawataipata. Matumizi ya picha, simu limetolewa ufafanuzi. Hili swala la ukaguzi kufanyika tofauti na checkpoint na lenyewe tunalichukua, tumekuwa tukilisisitiza, tutaendelea kufuatilia. Magari ya kuondoka alfajiri, ni kweli hapo ipo changamoto, lakini niwahakikishie tu kwamba tulishakaa wadau wote, jeshi la polisi tulishakaa tayari na timu ya LATRA na tukatoa mapendekezo yetu kama ambavyo viongozi wetu wamesema, tuwe na subira, tuwe na subira kwa sababu tayari ameshaingia katika level nyingine ya viongozi wetu kuweza kuyatolea maamuzi. Je, mnadhani kwamba ni jambo la mtu mmoja tu kutamka? Lakini tuwe na subira. Litatolewa maelekezo mazuri tu na tutayaona. Nisiingie mbele sana kule, lakini niwajulishe kwamba tuwe na matarajio mazuri. Lakini ndugu zangu, pamoja na nafasi niliyoipata kujibu hoja hizi kwa uchache tu, mimi niwashukuru sana kwa kuitikia wito na kuja katika kikao hiki. Kikao hiki tumekiitisha, hakikuwa kikao cha ugomvi, ni kutekeleza maelekezo tuliyopeana ya kukutana mara kwa mara ili kujadili changamoto zetu, mafanikio. Tukifanya hivi mara kwa mara itatusaidia, kwa sababu jukumu la usalama barabarani sio la jeshi la polisi peke yake, ni la wadau wote. Wote tujitambue kwamba tuna wajibu wa kutimiza ili maisha ya watu watumiapo barabara yaendelee kuwa salama kwao na mali zao. Lakini kipekee niwashukuru sana waliowezesha shughuli hii. Mtaona tumekunywa maji, tumepata chakula cha mchana, nimeona kama walikuwa naandaa cha jioni, ila ngoja watatuhakikishia. Lakini haitakuwa vema nisipowatambua wadau wetu wao. Unapowatambua ina maana unashawishi wengine kikao kingine na wenyewe wajiandae, au sio? Nipende kuwapongeza wenzetu wa TAT, Taboa, TAMSTOA, Tatoa, bila kuwasahau walioshiriki kutoa mawazo, ushauri na ushiriki kama TADU, CHAWAMATA na UWADA. Lakini kipekee niwapongeze wote kwa kuhudhuria kikao hiki kizuri ambacho maazimio, mapendekezo sisi tutayafikisha katika mamlaka zinazohusika. Kama ni ya kwetu polisi, na wafanyia kazi. Kama mamlaka nyingine tutayapeleka na yatabaki katika kumbukumbu zetu, na kama ni kwenda mamlaka za juu yatakwenda. Na kikao kizima yaliyoongelewa leo yatamfikia afande mkuu wa jeshi, ili wakati mwingine tutakapofanya kikao kama hiki Sasa kila taasisi inakuja na utekelezaji. Tuliongea jambo hili limetekelezwa kiasi gani, limefanyiwa kazi kiasi gani. Kikao hiki ni kizuri, naomba kila aliyeshiriki ajione ameshiriki kuokoa maisha ya watu na mali zao. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Nimalizie kwa kusema jali maisha yako na ya wengine.